Hawakai watu wawili wa jinsia mbili tofauti ambao sio ndugu, isipokuwa watatu wao wanakuwa ni nani? Ni sheitani. Na kazi ya sheitani kwa wawili hao ni kumuonyesha kila mmoja kwa kiasi gani mwenzie yuko vizuri. Kwa mwanaume anaanza kuonyeshwa kuhusu yule msichana, unamuona, lakini hivi macho yake unayaonaje? Hivi kale kapua kake kale unakaonaonaje yani? Unamuona binti alivyopendeza bwana? Hivi umemwangalia nyuma kidogo alivyojazia jazia? Hivi kile kifua chake unakionaje? Mtoto sana, maziwa yamesimama saa 8, sijui saa 6. Kwa mvulana anaanza kukutazama kama mlikuwa mpo tu mnajisomea, lakini sheitani anaanza kumtia tashwishi, anaanza kukuangalia kwa mtazamo tofauti. Alikuwa anakuona just a friend, sasa anaanza kukutazama huo urafiki upate advancement kidogo, uende mbali zaidi ya urafiki wa kawaida. Lakini sasa hivi vile vile katika jamii kumekuwa na uhusiano kati ya wasichana kwa wasichana, lakini uhusiano wa haramu. Mawasichana kwa wasichana wanaingia kwenye lesbianism, wanasagana. Lakini leo hii vile vile katika jamii upo uhusiano kati ya mvulana na nani? Na mvulana. Ushoga. Wanalawitiana wanaume kwa nani? Kwa wanaume. Lakini leo hii kwenye jamii kumekuwa na uhusiano kati ya msichana na mvulana, lakini kinyume na nini? Na maumbile. Msichana anakuambia natunza usichana wangu, lakini anatunza usichana kwa kuharibu sehemu nyingine ya maumbile ambayo Allah hakuipangia iingiliwe. Kwa unakuta binti kweli anatunza usichana na anaolewa akiwa bado ni msichana, lakini nyuma akafanya nini? Kaharibika. Mahusiano yote hayo ni mahusiano haramu. Lakini inafikia wapi mpaka binti anaingia kwenye haya mahusiano? Jambo la kwanza, kuto kujitambua na kuto kufahamu thamani yenu. Jambo la pili, tamaa. Kwanza nimesema kuto kujitambua. Mabinti walio wengi hamjitambui na hamtambui thamani ya usichana. Mwenyezi Mungu amemuumba mtoto wa kike na akamfanya kuwa ni kiumbe bora na akampa jukumu kubwa, jukumu ambalo mwanaume hawezi kulifanya, jukumu la kuleta wanadamu hapa ulimwenguni. Lakini jukumu hilo akaliwekea utaratibu maalum kwamba hao wanadamu waitwa ulimwenguni kupitia nini? Kupitia ndoa. Lakini leo binti kukaa akaisubiria ndoa imekuwa ni kitendawili. Au unasema uongo jamani? Unakutana na mtoto wa shule ya msingi, darasa la 6, darasa la 7, na hivi siku hizi mabinti wanakuwa mapema, ni mjamzito. Au si mjamzito, lakini si kwa sababu amejitunza, anatumia njia za nini? Za kuzuia mimba. Leo hii imekuwa si ajabu kumkuta mtoto wa kike kidato cha kwanza ameweka vijiti ili asipate nini? Ujauzito. Sio kitu cha ajabu. Kwa nini? Kwa sababu mabinti hamfahamu nini thamani yenu.
Hamfahamu nini maana ya kuwa msichana. Hamfahamu yani kuna umuhimu gani kwa binti kujitunza mpaka akafika kwa mume wake akiwa bado ni binti mzima bikra. Kuta mtoto mdogo yani tayari kashakuwa yeye na mama mtu mzima hawana nini? Hawana tofauti. Tofauti yenu umri tu na umbo. Lakini wewe ni mama kama mama wengine. Tayari si msichana tena. Nilikuwa naongea na mabinti fulani wa chuo siku moja. Niliambiwa kwenye chuo fulani, yani rate ya mabinti kutoa mimba imekuwa ni kubwa. Kwa tumekwenda kuzungumza nao. Niliwaambia statement moja nyepesi sana. Kupata ujauzito alafu ukautoa hakukubakishi wewe kuwa ni msichana, bali kuna kufanya kuwa ni mama wa marehemu. Haukubakishi kuwa ni msichana, bali kuwa ni mama wa nani? Wa marehemu. Sasa ni kama kwa mama wa marehemu mmoja, mama wa marehemu wawili, watatu, kwa kiasi gani umekuwa ukibeba mimba na kuzitoa? Lakini kwa nini binti anafikia stage hiyo? Ni kutofahamu ipi thamani yake. Kwa jambo dogo tu, udanganyifu mdogo tu, akidanganywa na mtoto wa kiume kashaingia laini. Kwa kutofahamu thamani yenu, mmekuwa mnadanganywa na Chipsi Kuku ambazo gharama yake sijui kwa huku Katavi ni kiasi gani, lakini kwa Dar es Salaam 3500, 4000. Kwa wewe usichana wako unaulinganisha na 4000. Yaani ukipewa 4000 tu ushapoteza usichana. Kwa kutofahamu thamani yenu, mmekuwa mnadanganywa na chipsi mayai, mmekuwa mnadanganywa na 10,000 moja, yani mwekundu mmoja tu, tayari msichana umeshapoteza usichana. Yaani umejishusha kwenye levo ya shilingi 10,000. Umejishusha kwenye levo ya chipsi kuku, kitu ambacho hata baba yako ana uwezo wa kufanya nini? Wa kukupatia. Matokeo yake ni nini? Leo wasichana kwa kuto kujithamini mmekuwa kama choo cha kulipia. Choo cha kufanya nini? Choo cha kulipia, si mnavijua eh? Vina mipaka vile. Yaani ni hela yako tu. Ni nini? Ni hela yako tu. Tena hela yenyewe ndogo. Kwingine shilingi 200 tu. Unaingia, unafanya haja yako, unafanya nini? Unaondoka. Kwa hiyo wasichana mmejishusha kwenye levo ya kumfanya mwanaume akiwa na hela yake tu basi anaweza kufanya haja yake kwako. Kwa hiyo akikaa huko akaona tamaa zimenini, anajua nikienda kwa Mwajuma nikimpa 5,000 tu uchafu wangu na kwenda kumwagia. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa dustbins. Mmekuwa nini? Dustbin za kumwagia uchafu wao wanaume. Na walivyo sasa wanaume, wakati anakutaka maneno yote mazuri ya dunia utaambiwa wewe. Au nasema uongo? Kutakuwa hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Kutakuwa hakuna mwenye shepu nzuri kama wewe. Utapewa kila aina ya jina. Kila aina ya jina zuri utafanya nini? Utapewa wewe. My sweet, my chocolate, my honey. Majina yote ya vitu vitamu utapewa wewe.
Wewe au mimi? Nyie mnasema wewe, yaani sisi huku. Utapewa, atapewa nani? Atapewa nani? Mimi.
Lakini akishafanikiwa tu kupata kile anacho kitaka, wewe ni malaya kama malaya wengine. Na anakwenda kuwaambia saa wenzie pale pepesi tu, ukiwa na 5,000 umepata, ukiwa na 10,000 umepata. Kwa kesho atakuja mwingine na atakupiga sound, ukiingia laini tayari. Inafika stage mtoto wa kike unakuwa ni wa mwanaume huyu na yule, kama choo cha kufanya nini? Kama choo cha kulipia. Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya mabinti kutofahamu thamani yenu, kwamba thamani yako wewe sio kitu cha kuchezewa. Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha mwanamke wa Kiislamu ajistiri kwa stara ya kisheria, maana amemuona kwamba yeye ni kitu cha thamani, kitu ambacho hakifai kuonekana onekana nje ovyo. Lakini ina maana gani wewe kuvaa stara wakati John anakujua, Joseph anakujua, Hasani anakujua, Ali anakujua na wengine na wengine na wengine? Maana ya stara yako ipo? Ipo wa binti? Mi huwa najiuliza, imani zenu huwa mnakuwa mmeziweka wapi? Utu wenu mnakuwa mmeuweka wapi? Thamani yenu mnakuwa mmeiweka wapi? Stara yenu mnakuwa mmeiweka wapi? Unapokwenda binti wa Kiislamu, unavaa hijabu yako nzuri, alafu ukafika kwa mwanaume ukaanza kuchojoa moja baada ya nini ya nyingine. Kwa mwanaume ambaye hana dhamana na wewe, kwa mwanaume ambaye hajakabidhiwa rasmi na mzazi wako, kwa mwanaume ambaye hana garantii yoyote na wewe. Badala ya kukaa ukatulia, ukajithamini, ukaacha tamaa, ukajithaminisha, akaja kijana aliyekuwa serious kwa heshima na taadhima, akaja kwa mzee wako akasema nataka kumuoa fulani. Akamwambia subiri kwanza tujadili. Akawekwa pending kidogo. Wazee wakalijadili, wakamchunguza, wakamfuatilia, zikafanyika istikhara, akaonekana ana fit ama la. Ukapewa binti uhuru wa kutaja mahari unaotaka wewe mwenyewe. Mimi huwa nawaambia mabinti, kosa moja la kusikiliza maneno ya mwanaume akakudanganya ukadanganyika, inaweza ikakupa madhara 5 mpaka 6. Kosa hili. Yaani mimi nasemaga one mistake, wanasemaga one mistake one goal, eh? Bwana, mistake ya kumkubalia mwanaume ambaye hajakuoa, hiyo mistake moja itakupa 5 goal or 6 goals. Goli la kwanza utakalopigwa nalo ni kumuasi Allah Subhana wa Ta'ala. Umejitoa katika thamani ya Mwenyezi Mungu. La pili, umewafedhehesha wazazi wako. Yaani wazazi wako wanatafsirika kwamba hawajui kulea, wameshindwa kukulea wewe, wameshindwa kukusimamia, wameshindwa kukuelekeza, mpaka umekuwa mwepesi mwepesi tu, unajitolea, unatoka tu, yani bila mpangilio wa aina yoyote. Kwa hiyo kosa la pili la kumkubalia mwanaume ni kuwafanya wazazi wako waonekane hawana thamani. Kwa wanaume wote waliokuchezea, wakimwangalia baba yako wanamuona ni mzee mmoja aliyeshindwa. Wakimwangalia mama yako wanamuona ni mama mmoja aliyefanya nini? Aliyeshindwa.
Lakini utakapokuja kupata bahati ya kuolewa, yule mume atakaye kuoa, yani atawaona wazazi wako hawana maana yoyote. Kasichana kadogo kama wewe wameshindwa kukalea na kukasimamia. Lakini mbali ya kuwafedhehesha, unawanyima wazee wako pepo. Unawanyima nini? Kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mzazi yoyote aliyeweza kulea mabinti wawili na akawafikisha kwa waume wakiwa salama, amebashiriwa pepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe ukishaanza kabla ya ndoa, umefika salama, umefika si salama, mzazi wako ana pepo? Hana. Ukimpata rafiki akikushawishi, unaenda kutoa nini? Kutoa mimba. Madhara yote hayo unayapata kwa kosa hili la kumkubalia mwanaume aliyekudanganya akakwambia I love you, na wewe I love you too, umependeza na uzuri unachangia. Sina mnavyojibugi? Na uzuri unafanya nini? Yaani unamwambia hivi kwamba sio tu nimependeza bali mimi mzuri. Ndio maana na uzuri unafanya nini? Unachangia. Hilo kosa hilo linaweza kukupelekea kupata hayo madhara yote ambayo nimeyaeleza hapo nyuma. Kuna kisa kimoja kimenikaa hapa kwenye akili yangu sana. Wanapenda sana kukihadisia kwa mabinti. Kisa kilichomkuta binti mmoja wa kidato cha tatu miaka kadhaa iliyopita. Alidanganywa na kijana, tena dereva wa bodaboda, akiwa yuko form 3. Baba yake alikuwa ni maskini, mkulima, tena sio mkulima wa hali ya juu, wa hali ya kawaida. Baba yule alikuwa anajidunduliza ili mwanaye asome katika shule nzuri ya Kiislamu. Yule baba alikuwa akija kulipa ada, unaona namna gani yule mzee alivyokuwa anajidunduliza. 2,000 2, 5,000 5, 1,000 1, anazikusanya mpaka zinafika 500,000, 600,000, anakuja kudeposit. Akaanza kukusanya tena hadi mwaka ukiisha, ada akafanya nini? Kamaliza, lakini kwa staili ya namna hiyo. Lakini binti alidanganywa na dereva wa bodaboda, akapewa 10,000, akakubali kupoteza nini? Usichana. Na katika tendo hilo moja akapata ujauzito. Alivyopata ujauzito kaja nao shule, hana hili wala lile. Shule kule akakutana na wakubwa, yeye yuko form 3, kuna madada wa form 5 na 6 makurumbembe. Wakamwambia, wewe mbona una dalili za ujauzito? Hapana, unazo dalili wewe. Madada wale sijui walikuwa hivyo vipimo wanavyo mule mule ndani, sijui ni aje, wakampima wakagundua kama kweli ni nini? Ni mjamzito. Wakati wanagundua kweli ni mjamzito, mimba ishakuwa kubwa, miezi 5 hivi na kitu. Wakamwambia dogo hilo, we tafuta hela tukafanya nini? Tutakupeleka sehemu tukakutoe. Binti akamdanganya baba yake, sijui kinahitajika kitu gani shuleni, 50,000. Baba kwa mahaba na mapenzi akamtumia mwanae 50,000, kumbe anataka kwenda kuitumia kuua. Madada wakamtoa kwa kumtorosha pale shule, walimu na walezi habari hawana. Wakampeleka hospitali za uchochoroni huko, aende akatolewe nini? Akatolewe mimba. System iliyotumika kutoa ile mimba ni yule mtoto tumboni alikatwakatwa.
Baada ya kukatwakatwa, vile vipande vikawa vinafanya nini? Vinatolewa kwa haraka haraka, havikutolewa vyote. Kwa hakusafishwa, akasafishika. Amerudi shuleni yule binti ana bleed non stop. Pedi imeshindwa kuzuia, kanga imeshindwa kuzuia, kitenge kimeshindwa kuzuia. Damu ikamwagika hadi kwenye godoro hadi chini. Wenzie kuona ndo wanakimbia kwetu walimu kuja kutueleza. Tunamkuta binti ameshaanza kuwa yellow. Damu mwilini inafanya nini? Hatukuuliza kafanya nini, imekuwaje, tulinyanyua tu juu juu, tia kwenye gari, wahisha hospitali. Kufika hospitali, fanyiwa vipimo, akaonekana ametoa nini? Mimba. Daktari akasema hapa kwa hali inavyoonekana inawezekana uterus imekuwa damaged. Kwa hiyo moja kwa moja apelekwe theater. Akapelekwa theater, vipande vilivyobakia vikatolewa, lakini wakagundua uterus imekatwa na hakuna repair isipokuwa ni kuondolewa kizazi.